Praise God, hallelujah. Today I want to give you a message.
Leo nataka nikupe ujumbe,
The things that kills our spiritual life in Christianity.
vitu vinavyoua maisha yetu ya kiroho katika Ukristo.
Praise God, hallelujah. What kills our spiritual life?
Nini kinachoua maisha yetu ya Ukristo?
What kills our spiritual prayer?
Maisha ya kiroho. Nini kinachoua maisha yetu ya maombi?
What?
Ni nini?
Why most of the time we are going to the church, we don't change spiritual?
Kwa nini muda mwingi tunaenda kanisani hatubadiliki kiroho?
Praise God, hallelujah. We like to become a powerful prayer.
Tunapenda kuwa waombaji wenye nguvu, lakini wiki hii
But this week, we can be a prayer warrior. Tomorrow, we are not a prayer warrior. Praise God, hallelujah. When I say prayer warrior,
ninaposema waombaji,
I'm not meaning to say to pray to kill people.
sisemi uombe kwa ajili ya kuua watu.
No.
Hapana.
How to leave your battle to God.
Namna gani ya kuiacha vita yako kwa Mungu.
Praise God, hallelujah. Prayer warrior is someone who is active daily, commentating to the heavenly Father. So meaning he know how to overcome things spiritual.
Maana yake anajua namna ya kushinda vitu kiroho na kutoka kwenye vitu na kutoka kwenye mitego ya shetani.
Praise and to escape things. And to be out of the trap of the devil. Praise God, hallelujah. So today, your heart is going to know the truth.
Kwa hiyo leo moyo wako unakwenda kuijua kweli, na hii kweli itakwenda kuweka huru,
And this truth will set you free. Because it's a message God is speak.
kwa sababu ni ujumbe Mungu ameongea.
I want to talk to my people about the thing.
Nataka kuongea na watu wangu kwa habari ya hii kitu.
I say, yes, sir.
Nikasema ndio Bwana, pata njia.
Have your way. So the message I'm giving you is not my message.
Kwa ujumbe ninaokupa sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa Mungu.
It's God's message. He's the one, he wants you to be out
Ndiye ambaye anataka utoke
of the things that kills your spiritual prayer.
kwenye vitu vinavyoua maisha yako ya kiroho.
Praise God, hallelujah. Most of the time,
Kwa muda mwingi
if you want to pray, you find yourself sleeping.
ukitaka kuomba unajikuta mwenyewe unalala.
You may have a strong passion.
Unaweza kuwa na shauku kubwa, nahitaji kufunga, unajikuta mwenyewe unakula.
I need to fast. You find yourself eating. What makes you to eat before the time?
Ni nini kimekufanya ule kabla muda wa kufungulia?
Something may be wrong
Kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani yako.
in you. And you are a Christian.
Na wewe ni Mkristo.
What the meaning of being Christian?
Nini maana ya kufanyika kuwa Mkristo?
A Christian is someone spiritual
Mkristo ni mtu kiroho
is overcome.
ni mshindi.
That's a Christian.
Huyo ndo Mkristo,
The one who overcome every challenge in this world.
yule anayeshinda kila changamoto katika dunia hii.
That's a Christian.
Huyo ndo Mkristo.
Praise God, hallelujah. A Christian is not someone who give up.
Mkristo sio mtu wa kukata tamaa.
No.
Hapana.
It's someone who even if he fall in any trap,
Ni mtu ambaye akiingia hata kwenye mtego wote anaweza kutoka.
he can come out. Praise God. So you can attack others and you can overcome them, but not a Christianity people.
Kwa unaweza kuwashambulia wengine na ukawashinda, lakini sio wa Kristo.
Those who they believe in Christ, they are in Christ, and Christ is living in them, and they are living in Christ.
Wale wanaoamini katika Kristo wako ndani ya Kristo, na Kristo anaishi ndani yao, na wanaishi ndani ya Kristo.
Those who remain in Christ, there is no way you can hack them.
Wale wanaobakia ndani ya Kristo, hakuna namna unaweza kuwaumiza,
There's no way you can attack them.
hakuna namna unaweza ukawashambulia.
Praise God, hallelujah. Any arrow you can send to them, they know how to escape because they are conquerors spiritual.
Mshale wote ambao unakatuma kwao, wanajua namna ya kukwepa, kwa sababu ni washindi kiroho.
Praise God, hallelujah. That's why
Ndio maana
the position we are in now, we are child of God through accepting Jesus to be our Lord and Savior.
nafasi tuliomo sasa, sisi ni watoto wa Mungu kupitia kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu.
So automatically, this is our position, spiritual.
Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ndio nafasi kiroho.
What the meaning of the child of God?
Nini maana mtoto wa Mungu?
The conqueror one, the great one, the unchangeable one, the unshakable one, the overcomer one.
Mshindi, mkuu, asiyebadilika, asiyetikisika, mshindi.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
The blessed man, the favored man.
Aliyebarikiwa, mwenye kibali.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
He can create things because he's a son of creation.
Anaweza kuumba vitu kwa sababu ni mtoto wa muumbaji.
So creation is living in him.
Kwa uumbaji unaishi ndani yake.
Praise God. So I mean, creation is living in you.
Maana yake uumbaji unaishi ndani yako.
Because now you are a child of God.
Kwa sababu sasa ni mtoto wa Mungu kupitia kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako.
Through accepting Jesus to be your Lord and Savior. So creation is living in you through accepting Jesus to be your Lord and Savior.
Kwa sababu uumbaji unaishi ndani kupitia kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
So why you find the power of creation is not coming out of you, is dying, because there is some trap
Kwa nini unajikuta nguvu ya uumbaji haitoki ndani yako, inakufa, kwa sababu kuna mtego
devil use
ambao shetani anautumia
to make you powerless.
kukufanya usiwe na nguvu.
How can you be powerless? How can you become powerless?
Unawezaje kutokuwa na nguvu?
Because you don't know how to be out of the trap of the devil.
Kwa sababu hujui namna ya kutoka.
And you don't know your position in the realm of the spirit.
Hujui namna ya kutoka kwenye mitego ya shetani. Na hujui nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
If you know your position, I'm the son of creator.
Ukijua nafasi yako, kwamba mimi ni mtoto wa muumbaji, maana yake uumbaji unaishi ndani yangu.
Meaning creation is living in me. Are we together?
Tuko pamoja?
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
You may be a father here in the house.
Unaweza kuwa baba huko hapa katika nyumba.
When you go to the hospital, when we check the blood of your son, when we check DNA,
Unapoenda hospitalini, unaangalia ile damu. Ukiangalia ile DNA,
we find you Pastor Jed to your son.
tunamkuta mchungaji Gerald ndani ya mtoto wake.
In his son. Why?
Kwa nini?
Through blood.
Kupitia damu.
How can you know me?
Unawezaje kunijua mimi?
How can you know my father?
Unawezaje kumjua babangu?
Even if I tell you this is my father.
Hata kama nimekwambia huyu ni babangu.
And how did you know? How did you confirm?
Sasa unawezaje kujua?
You check DNA inside.
Unawezaje kuthibitisha? Ukiangalia ile DNA ndani.
Even if my face and the face of my father is different,
Hata kama sura yangu na sura ya babangu ni tofauti, lakini ile damu itakupa uhalisia.
but the blood will give you a result. I don't know if you understand. I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
My blood will give you a result.
Damu yangu itakupa matokeo kwamba huyu ni babangu.
This is my father. And the blood of my father will give you a result.
Na damu ya babangu itakupa matokeo kwamba huyu ni mwanangu.
This is my son. So my father can come here, can tell you, you people, Sanga, he is my son.
Kwa babangu anaweza kuja hapa, naweza kukwambia ninyi watu, Sanga ni mwanangu.
Say no.
Anasema hapana.
When you look at the color, it's different.
Tunapoangalia rangi ziko tofauti.
When you look at the face, it's different.
Tunapoangalia sura ziko tofauti.
He say, okay, fine.
Akasema sawa.
Yes, the color is different.
Hata kama sura ziko tofauti, tofauti.
The face is different. What matters is blood.
Nini ambacho kinatakiwa? Ni damu.
Go and check the blood.
Nenda kapime damu.
You will see me there.
Utaniona mimi kule.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
So even if you don't know, you are a son of creator.
Kwa hiyo hata kama hujui wewe ni mtoto wa muumbaji.
Oh my God, go and check the DNA.
Mungu wangu, nenda kaangalia viini.
Go and check the DNA.
Nenda kaangalia viini.
Pray. So you will see the DNA of creator is inside of you.
Kwa utaona viini vya muumbaji viko ndani yako.
So this is to assure you, creation is living in you.
Kwa hiyo itakuwa maana uumbaji unaishi ndani yako.
I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
That's why devil is fighting for you.
Ndio maana shetani anapambana na wewe.
Because when he look at you, he see the authority of creation is inside of you.
Kwa sababu anapokuangalia anaona mamlaka ya muumbaji uko ndani yako.
He see the authority of commandment is living in you.
Anaona mamlaka ya amri iko ndani yako.
Because of the blood of Jesus is inside of you.
Kwa sababu ya damu ya Yesu iko ndani yako.
Because of you accepting Jesus to be your Lord and Savior, you have DNA of Jesus.
Kwa sababu umemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, una viini vya Yesu.
So having the DNA of Jesus, meaning is to have authority above all the power.
Kwa kuwa na viini vya Yesu, maana yake ni kuwa na mamlaka juu ya nguvu zote.
You must know me.
Lazima ujue mimi
If you are Paul Mfalme, you must know I am Paul Mfalme.
kama ni Paulo Mfalme, unasema mimi ni Paulo Mfalme
And Mfalme is my father.
na mfalme ndio babangu.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Yes.
Ndio.
You must look yourself. You must be proud.
Lazima ujitazame mwenyewe. Lazima ujisifie kwamba huyu ni babangu.
This is my father. You may be a woman, you are here.
Unaweza kuwa mwanamke uko hapa.
See yourself.
Jione mwenyewe ni mwanamke.
You are a woman. But when we check the blood, we see your father.
Lakini ukiangalia damu yako tunamwona babako.
I don't even understand.
Sijui kama unaelewa.
Praise God, hallelujah. So the same thing we are in the body of Christ here. I mean, creation is living inside of you.
Kristo Yesu. Maana uumbaji unaishi ndani yako.
Is inside of you. Praise God.
Uko ndani yako.
You have a DNA of creation.
Una viini vya uumbaji.
That's why devil is fighting for you.
Ndio maana shetani anapambana na wewe.
Because the DNA of you is Christ Jesus inside of you.
Kwa sababu viini vya uumbaji ni Yesu Kristo ndani yako.
Because it's no longer you.
Kwa sababu sio wewe tena.
That's why Paul, when he accepted Jesus to be his Lord and Savior, he said it's no longer me.
Ndio maana Paulo alipomkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake, akasema sio mimi tena, ni Kristo ndani yangu.
It's Christ in me. So meaning now I'm a man of authority.
Kwa sababu mimi kwa sasa ni mtu wa mamlaka.
He said it's no longer me.
Akasema sio mimi tena, ni Yesu.
It is Jesus. So I can command something and it can happen.
Kwa niweza kuamuru kitu na kikatokea.
And I can create something can it come to pass.
Naweza kinatokea.
Because it's not me I'm speaking.
Kwa sababu sio mimi niongea, ni nguvu ya damu ya Yesu.
It's the power of the blood of Jesus. It's the creation in me. I have DNA of Christ.
Ile uumbaji ndani yangu. Namaanisha viini vya Kristo.
So I can change things.
Kwa naweza kubadilisha vitu.
I can turn things. I can change things.
Naweza kubadilisha vitu. Naweza kubadilisha vitu.
When you look my blood, it's no longer my blood.
Unapoangalia damu yangu, sio damu yangu tena, ni damu ya Yesu.
It's the blood of Jesus. When you look at DNA, it's no longer the DNA of failure.
Unapoangalia vini, sio vini vya kushindwa,
It's no longer DNA of failure.
sio vini vya kushindwa, ni vini vya ushindi.
It's the DNA of conqueror. When you look at DNA, where your family coming from, it's the family of victory.
Unapoangalia vini, vipi umetoka kwenye familia ya ushindi.
Praise God, hallelujah. Know the way you are. Know who you are.
Jijue jinsi ulivyo, jua jinsi ulivyo, jijue wewe ni nani,
Know who you are. And you know how to overcome the trap of the devil.
jua namna ya kushinda mitego ya shetani.
So now it's no longer you existing.
Kwa sasa sio wewe tena unaishi.
Even when you see the servant of God,
Hata utakapoona watumishi wa Mungu
they went wrong.
wakienda katika njia isiyo sawa, wanalalamika,
They complain. They don't know this is secret.
hawajui hii siri ni ambayo nakupa leo.
I'm giving you today. You have the DNA of creation.
Una vini vya uumbaji viko ndani yako.
It's inside of you. Are we together?
Tuko pamoja?
When God is saying, let there be light,
Mungu aliposema iwe nuru,
he said, let there be myself there.
alisema maana yake acha niwe mwenyewe pale.
I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
Because the light is God.
Kwa sababu nuru ni Mungu.
Are we together? I mean, the light is Jesus.
Tuko pamoja? Maana yake nuru ni Yesu, na Yesu anaishi ndani yako.
And Jesus is living in you. I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
I don't know if you're getting something here.
Sijui kama unapata kitu fulani hapa.
But you are busy.
Lakini wewe uko busy.
I don't understand.
Hauelewi.
I don't understand. I don't understand this.
Sielewi.
I don't understand this.
Sielewi hiki. Sielewi hiki.
Yes, you don't understand.
Ndio huelewi.
But today you will understand who you are.
Lakini leo utaelewa wewe ni nani.
Who you are.
Wewe ni nani?
Who is living in you.
Nani anaishi ndani yako?
Who you are.
Nani? Wewe ni nani?
He is no longer you.
Sio wewe tena.
Jesus is dwelling in you.
Yesu anakaa ndani yako.
You have a DNA of creation.
Una asili ya uumbaji ama vini vya uumbaji.
You are a conqueror.
Wewe ni mshindi.
You have a DNA of conqueror.
Una vini vya ushindi.
You have a DNA of shaking things.
Una vini vya kubadilisha vitu.
You have a DNA of favor.
Una vini vya kibali.
You have a DNA of kingdom.
Una vini vya ufalme.
You have a DNA of blessing.
Una vini vya baraka vinaishi ndani yako.
It's living in you. You don't ask about blessing.
Hauwezi kuomba kwa habari ya baraka.
How can you ask blessing?
Unawezaje kuomba baraka wakati una vini vya baraka?
And yet you have a DNA of blessing. I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
You are praying something is inside of you.
Unaomba kitu ambacho kiko ndani yako.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
Paul, he knew this is sacred.
Paulo alijua hii siri alipomkubali Yesu.
When he accepted Jesus, what he said, he said, when I move now,
Nini alichosema? Akasema, ninapoenda tembea sasa ni tofauti
it's different from the way I used to be.
kwa jinsi nilivyokuwa.
When I speak, something come to pass.
Ninapoongea kitu kinatokea.
When I pray to someone, something to come to pass.
Ninapomwombea mtu kuna kitu kinaenda kutokea.
When I speak force, something come to pass.
Ninapoongea isiyo kweli.
So when he look himself, he find it's not him.
Kwa alipojitazama mwenyewe akajikuta sio yeye,
It's someone operating in him.
kuna mtu anafanya kazi ndani yake.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah. Are you getting something? Praise.
Unapata kitu.
So we must be out of the trap of the devil.
Kwa lazima tutoke kwenye mitego ya shetani, kwenye uongo wa shetani.
From the lies of the devil. Lack of knowledge is lack of everything.
Kukosa elimu ni kukosa kila kitu.
You have the blood of commandment. You can command something.
Una damu ya amri, unaweza kaamuru kitu.
You have the blood of creation.
Una damu ya uumbaji,
You can get something.
unaweza kuumba kitu.
I mean, a bit of creation
Maana uwezo wa uumbaji unaishi ndani yako
is living in you through the blood of Jesus.
kupitia damu ya Yesu.
So it's no longer your blood exists in your body.
Kwa sio tena damu yako inaishi ndani ya mwili wako.
When they check in you, they see the blood of Jesus.
Wanapokukagua wanaiona damu ya Yesu.
It's very bad because you don't know yourself.
Ni mbaya kwa sababu hujijui mwenyewe.
That's why the devil is using your foolishness to attack you every day.
Ndio maana shetani anatumia upumbavu wako kukushambulia kila siku.
I don't know if you're getting something.
Sijui kama unapata.
Praise God, hallelujah. I say today I'm giving you a deeply secret.
Nasema leo ninakupa siri ya ndani
Can make you to shake the devil.
inaweza kukufanya umtikise shetani, kusema toka mbele yangu.
And to say, get out of me. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Ndio maana alisema kwamba chochote mtakachokifunga kitafungwa kule. I don't know.
He was talking for those who accept Jesus.
Alikuwa anasema kwa wale waliomkubali Yesu.
Anasema waliompokea akawapa uwezo wa kuwa wana. I mean, it's no longer them.
Manake sio wao tena.
It is Jesus exists in them.
Ni Yesu anaishi ndani yao.
When they speak, it's no longer them. It is Jesus speaking in them.
Wanapotamka sio wao tena. Ni Yesu anaongea ndani yao.
But what you lack, you think it is you operating.
Lakini nini unakosa? Unafikiri ni wewe unafanya kazi.
It is him.
Ni yeye anafanya kazi ndani yako.
He's operating in you. Praise God, hallelujah. Anasema ukifunga duniani wewe, anakuambia wewe, hakuwa anakuambia wewe uliyempokea Kristo, ulipewa uwezo wa kuwa mwana. Are we together? Mwana ni mtu pekee anaweza kuingia nyumbani kwa baba. Praise God, hallelujah. I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Hata mwanao akiwa mlevi atakuja nyumbani kwa sababu ni kwa baba. Stop doubting yourself.
Acha kuwa na mashaka mwenyewe.
You must be out of the thing that kill your spiritual life.
Lazima utoke kwenye vitu vinavyoua maisha yako ya kiroho.
Kill the spiritual knowledge.
Vinaua elimu ya kiroho.
Even if your son is drunk,
Hata kama ni mwana ni mlevi,
you find himself
unakuta yeye mwenyewe anarudi nyumbani kwa sababu ya vile viini.
is coming home because of your DNA. DNA.
Viini.
Unaenda nyumbani, unafika pale ka, you entering inside. No one can ask, why are you coming here?
Hakuna atakayeuliza kwa nini unakuja hapa.
It's home.
Ni nyumbani.
It's home.
Ni nyumbani.
I don't even, are you hearing me? It's home.
Ni nyumbani.
Praise God, hallelujah. And you don't have a bit to judge me.
Na huna mamlaka kumhukumu.
Because this is my home.
Kwa sababu hapa ndio nyumbani.
And I have a DNA of home.
Na nina asili hapa nyumbani, viini vya nyumbani.
That's the way you are.
Ndivyo ulivyo.
Don't allow your weakness to hinder you from talking to your father.
Usiruhusu udhaifu wako kukuzuia kuongea na babako.
So most of Christians, because of the circumstance and the weakness makes you say, how God can hear me?
Kwa Wakristo walio wengi, wanapokuwa kwenye mazingira na udhaifu, yanakufanya unasema Mungu anawezaje kunisikia mimi?
How can he hear me?
Anawezaje kunisikia?
No.
Hapana.
You have a DNA of going heaven and talking to heaven.
Unaongea na Mungu wa mbinguni.
You have a DNA.
Una viini.
Nothing can stop you.
Hakuna cha kukuzuia.
Disease will never stop you.
Magonjwa hawezi kukuzuia.
That's why Paul is saying, ni nini cha kututenga na upendo wa Kristo?
Sema.
So nothing can stop you
Kwa hakuna cha kuweza kukuzuia wewe na kukuondoa
and remove you from having a DNA of creation
kutoka kuna viini vya uumbaji ndani yako.
inside of you. Praise God, hallelujah. You become powerless because of lack of understanding,
Unafanyika kutokuwa na nguvu kwa sababu kukosa uelewa,
because of some circumstance or the mistake you did.
kwa sababu ya baadhi ya mazingira ama makosa uliyofanya.
So that's cursing yourself.
Kwa unaanza kujilaani mwenyewe,
I don't deserve.
mimi sistahili.
You are killing yourself.
Unajiua mwenyewe.
Yet when we look your blood,
Wakati unaiangalia damu yako
is a DNA of heaven.
ni viini vya mbinguni.
That's why, if you know it, you may eat any problem and you can come out.
Ndio maana ukijua hilo unaweza kuingia kwenye tatizo na ukatoka.
How can you come out?
Unawezaje kutoka?
Because you know.
Kwa sababu unajua.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa.
You have a DNA of heaven.
Una viini vya mbinguni.
You have a DNA of Father.
Una viini vya Baba.
So you can eat in pain.
Kwa unaweza kuingia kwenye maumivu na ukatoka kwenye maumivu.
And you can come out in pain. Because the healing is living in you.
Kwa sababu uponyaji unaishi ndani yako.
Deliverance is living in you.
Kufunguliwa kunaishi ndani yako.
Breakthrough is living in you.
Penyo unaishi ndani yako.
Favor is living in you.
Kibali kinaishi ndani yako.
Victory is living in you.
Ushindi unaishi ndani yako.
You have a DNA of Christ Jesus.
Una viini vya damu ya Yesu.
You are busy. Why this? Why this? Why this? Why this?
Uko busy ukisema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
It's not the name of heaven.
Sio jina la mbinguni hilo.
Why this? Why this? Why this?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Why this? Mimi Mungu hanipendi. God don't love me.
Mungu hanipendi.
I can't talk to God anymore.
Siwezi kuongea tena.
God is not with me.
Mungu hayuko pamoja na mimi.
My dear, ask home in your family.
Rafiki yangu, uliza kule nyumbani kwenu kwenye familia.
You have your fellow brother and your sister.
Una kaka zako na dada zako.
They are drunk, but you find them in meeting there.
Ni walevi, lakini mnakuta kwamba mnakutana pamoja kule.
They are drunk.
Ni walevi.
Are we together?
But in the meeting of family,
Lakini kwenye kikao cha familia
you find them with beer, they are there.
unakuta kwamba wanabia wako pale.
What bring them there?
Nini kimewaleta pale?
DNA.
Ni vile viini.
I'm giving you a deep things.
Ninakupa vitu vya ndani.
You may be in any trap.
Unaweza kuwa kwenye mtego wote,
Praise God, but you will come out.
lakini ukatoka
Because you are from the family of conqueror family.
kwa sababu umetoka kwenye familia washindi
And you acknowledge, I have a DNA of conqueror.
na umetambua nina viini ama asili ya ushindi.
I don't know if you understand. Praise God.
Sijui kama unaelewa.
Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
There is no way you can be taken.
Hakuna namna za kuchukuliwa.
When you see a man of God is taken by devil and is living there and is serving devil, he don't know this revelation I'm giving you.
Tunapomwona mtumishi wa Mungu amechukuliwa na shetani na anaishi kule na anamtumikia shetani, hajui ufunuo huu ambao nakupa.
That's why Jesus, he went to hell and he come out.
Ndio maana Yesu alienda kuzimu na akatoka.
Why?
Kwa nini?
DNA.
Asili.
DNA.
Ile asili ya maviini.
They took him. They beat him.
Walimpiga, wakamweka msalabani,
They put him the cross. He went to hell.
akaenda kuzimu.
They say, I'm coming out after 3 days.
Akasema nitatoka baada ya siku 3.
I'm not here to stay.
Siko hapa kukaa, natoka.
I'm coming out. Praise God, hallelujah. Why I'm coming out?
Kwa nini natoka?
Because this hell is not my home.
Kwa sababu huku kuzimu sio nyumbani kwetu.
So in any situation you are in, it is not your home.
Kwa hiyo katika hali yote uliyoko ndani yake sio nyumbani kwako, utatoka kwa sababu una viini vya Kristo Yesu ndani yako.
You will come out because you have a DNA of Christ Jesus inside of you. In any financial challenge,
Katika changamoto za kiuchumi, katika tatizo lote, tuko pamoja, utatoka kwa sababu una viini,
in any problem, are we together? You will come out because you have a DNA of someone who come out from hell. You have a DNA.
una viini vya asili.
The blood is living in you.
Damu inaishi ndani yako, damu ya Yesu inaishi ndani yako.
The blood of Jesus is living in you. What the Bible said, they conquer the devil by the blood of the Lamb.
Biblia inasema nini? Walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
By the blood of the Lamb. Why they conquer?
Kwa nini walishinda?
Because they know the blood of Jesus is not living out of us.
Kwa sababu walijua damu ya Yesu haishi nje yetu, inaishi ndani yetu.
It's living inside of us. It's about to command.
Kwa ni kwa kuamuru.
They know where the blood of Jesus lives.
Wanajua damu ya Yesu inaishi wapi?
It's not in heaven.
Sio mbinguni.
Uko busy tu. Damu yako inishukie. Ishuke wapi? Lini? Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Damu yako inishukie. Damu yako ishuke wapi? Iende wapi damu ishuke? Ilishashuka. Inakaa ndani yako. Siku ulimpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, damu ikaingia. I mean Kristo akaingia. Are we together?
Tuko pamoja?
Ishuke wapi? Read the Bible.
Soma Biblia.
The book of John.
Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 5.
John 1. 5. Verse 1 there.
Nitasoma.
Yes.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Praise God, hallelujah. Huh?
Amen. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Wala amri zake si nzito, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Stop. Are you hearing me?
Unasikia?
Are you hearing me?
Unasikia?
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Which challenge devil can put on to come out?
Ni changamoto gani shetani akakuweka usitoke?
Bible cannot lie.
Biblia haiwezi kudanganya.
Aliyezaliwa na Mungu ni yupi? Ni yule alimpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wake. Praise God, hallelujah. Na huyo ndiye mshindi anaweza kushinda ulimwengu. Are you hearing me?
Unanisikia?
Sasa kilichozaliwa na Mungu ni wewe. You are the problem.
Tatizo
You are a believer but you are not in.
ni mwamini lakini hauko ndani.
You are a believer but you are not in.
Ni mwamini lakini hauko ndani.
You must be inside of him.
Lazima uwe ndani yake Kristo na yeye awe ndani yako.
He be inside of you. And if you are weak, you are strong in him.
Na ukiwa mdhaifu, wewe ni Imara ndani yake.
Endelea.
Na huku ndiko kushinda kushindanako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Are you getting it?
Unapata hicho?
Are you getting something? Mwenye kushinda ulimwengu ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa nini?
Unapata kitu?
Do you believe it?
Je, unaamini hilo?
What a challenge before you.
Changamoto ni nani mbele zako?
What a challenge before you is nothing.
Si chochote.
You may enter in challenge and you will come out because you have a DNA of conqueror, of victory.
Unaweza kuingia kwenye changamoto na ukatoka kwa sababu una viini vya ushindi, vya ushindi.
You have a DNA of creation is inside of you through accepting Jesus and believing Jesus to be your Lord and Savior.
Una viini vya uumbaji viko ndani yako kupitia kumkubali Yesu na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako.
Just easy devil come to you, make you powerless
Shetani anakuja tu kirahisi kwako na kufanya usiwe na nguvu kuomba, kirahisi tu,
to pray. Just easy. Lack of understanding this thing.
kukosa uelewa.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Muhimu sana.
That's why Peter is sleeping in jail.
Ndio maana Petro alilala gerezani kwa sababu ya vile viini vya asili.
Because of the DNA. This is a DNA I have.
Kwa hivi ndio viini vya asili nilivyo navyo.
It's a DNA of victory.
Hivi ni viini vya ushindi.
I will come out.
Nitatoka.
It's a matter of time.
Ni kwa habari ya muda tu.
Let me relax here.
Acha nipumzike hapa.
Kwa walipokuwa wamemfunga Peter, maana yake walimpeleka kwenda kupumzika, kwa sababu Peter alikuwa anahubiri injili kila siku. So when they took Peter, they put in jail.
Kwa walipomchukua Petro wakamweka gerezani, akalala.
He sleep because he said, I'm tired.
Akasema kwa sababu nimechoka, acha nipumzike hapa kwanza.
Let me relax here first. Time is coming, I will come out.
Muda ukifika nitatoka.
Because of heavenly DNA.
Kwa sababu ya viini vya mbinguni.
Because of heavenly DNA.
Kwa sababu viini vya mbinguni
Is inside of you.
viko ndani yako.
Praise God, hallelujah. You are conqueror. Bible is telling you, those who believe and accept Jesus to be their Lord and Savior, they are conqueror.
Biblia inakwambia wote wanaoamini na kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao ni washindi.
They can conquer the world.
Wanaweza kushinda ulimwengu.
You are busy. Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Mbona mimi nakufa? Hujampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Praise God, hallelujah. Na si hujampokea, haujamwamini. Na mbona mtafuta? Ila kama umemwamini, they say, those who call upon my name, they shall be saved.
Wote walinao jina la Yesu wataokolewa.
Because they have a DNA.
Kwa sababu wana viini.
So we communicate.
Kwa tunawasiliana.
Are we together? Kuna heaven chip is connected.
Kuna muunganiko wa kimbingu.
Heaven chip.
Muunganiko wa kimbingu unaosoma.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Popote ambapo upo, heaven chip is connected.
Una muunganiko wa kimbingu unasoma.
Na maana line ya kimbingu inasoma. Sanga yuko sehemu fulani. Yuko Prayer Mountain. Yuko jail. Mbingu inakuona kwa sababu ya DNA. So it's no longer you, you are walking.
Kwa sio wewe unatembea,
It is Jesus walking.
ni Yesu anatembea.
So the problem, are we together?
Kwa tatizo, tuko pamoja?
You make it is you.
Umejifanya ni wewe unatembea.
You are walking. That's how you sense the challenge.
Ndio maana unahisi changamoto.
Paul, he not sense the challenge.
Paulo hakuihisi hiyo changamoto
Because he said, I'm no longer me.
kwa sababu alisema sio mimi tena,
It is Jesus existing in me.
ni Yesu anaishi ndani yangu.
You are busy. I don't understand your life. Honey, maisha yangu sielewi mimi. Maisha yangu utaelewaje kama umuelewi Kristo? Hautaelewa, utabaki hivyo. Mimi sielewi maisha yangu. Mimi sielewi, mimi sielewi. Maana hata Kristo mwenyewe pia umuelewi. Because if you understand you are a Christian and you accept Jesus to be your Lord and Savior, no challenge can overcome you.
Kwa sababu kama umeelewa wewe ni Mkristo na umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, hakuna changamoto ya kushinda.
You overcome the challenge. No mountain can overcome you.
Utazishinda changamoto. Hakuna mlima wa kushinda.
You overcome the mountain.
Utaushinda mlima.
No river can stop you.
Hakuna mto wa kuzuia.
You overcome the river. The DNA of the waymaker is living in you.
Unaushinda mto. Viini vya mtengeneza njia vinaishi ndani yako.
The DNA of waymaker is living inside of you.
Viini vya mtengeneza njia vinaishi ndani yako.
Just acknowledge it's no longer you.
Wewe tambua tu kwamba sio wewe tena, ni Kristo.
It's Christ in you. You are dying spiritually for no reason.
Unakufa kiroho bila sababu yoyote.
For no reason.
Bila sababu yoyote.
You accept dying spiritually.
Umekubali kufa kiroho.
You accept it.
Umekubali.
But today, you are going to be another person.
Lakini leo unaenda kuwa mtu mwingine tena,
Because I'm opening the deeply secret.
kwa sababu nakufungulia siri za ndani.
Today you are going to be another person.
Leo unaenda kuwa mtu mwingine.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Another person. You are going to understand.
Mtu mwingine. Unaenda kuelewa
Heaven chip is living in you.
laini ya mbinguni inasoma ndani yako.
Praise heaven chip.
Laini ya mbinguni.
Heaven DNA is living in you.
Viini vya mbinguni vinaishi ndani yako.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah. That's why David, he acknowledged this.
Ndio maana Daudi alitambua hii.
E Bwana, umenichunguza na kunijua. Hoja uketi kwangu na umenifahamu nini? Tokea nini? Hakuna nini? Sasa ulijua kabisa Bwana, niende wapi nijifiche mbali na uso wako? Nikisema nikae kuzimu unaniona. Kwa sababu gani? I am your child.
Wako. Mimi ni mtoto wako.
Even if I be in the dark, you will see me.
Hata kama nitakuwa kwenye giza, utaniona.
And you will never allow me to be there and to remain there.
Hautaruhusu niwe kule na kubakia kule.
Praise God, hallelujah. Ndio maana kama upo kwenye mtandao, wanajua popote ulipo. Do you know it? Eh? Do you know it?
Unajua hilo?
Popote ulipo wanakujua. Popote unakufahamu. Sababu chip nasoma.
Kwa sababu laini inasoma.
Kama hawa tu wanajua popote ulipo. Huyu yuko Mwanza, huyu yuko hapa. How about heaven?
Inakuwaje mbinguni?
How about heaven?
Inakuwaje mbinguni?
The place you are, God is with you there.
Sehemu uliyopo Mungu uko nawe pale.
The place you are, God is with you there.
Sehemu uliyopo Mungu yuko nawe pale.
Because of the DNA of the blood of Jesus.
Kwa sababu ya viini vya damu ya Yesu.
Because of the DNA of Christ is inside of you.
Kwa sababu viini vya Kristo Yesu viko ndani yako.
Praise God, hallelujah. I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
So watch. Kama watu wa dunia tu wanajua ukiwa na line, just a line, umeshika simu, unajua uko wapi. Tukimtafuta labda Grace, tunajua Grace size yuko Mwanza. Mara ya mwisho kapotelea sehemu fulani. Wanakuona mpaka utoe line yako, line yao. Are we together? Mpaka fanyeje? Mpaka utoe line. Kwa ina maana ukitaka Kristo asikuone kwenye changamoto yako, naomba leo mkane asiwe Bwana Mwokozi wako. Ila kama hujamkana, popote ulipo na kuona. The biggest mistake the devil did is to allow you to accept Jesus to be your Lord and Savior.
Kosa kubwa ambalo shetani alifanya ni kuruhusu wewe kukubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako.
Our biggest mistake.
Hilo ndio kosa kubwa.
I don't even know what I'm saying.
Sijui kama naweza kusema.
I'm giving you deeply things.
Nakupa vitu vya ndani.
I'm fixing you. So understand it.
Kwa elewa hicho.
Every place you are, God is with you.
Kila eneo liko Mungu yuko pamoja na wewe.
Angel of God there with you.
Malaika wa Mungu wako pale na wewe.
Because you are a part of the heavenly family.
Kwa sababu wewe ni sehemu ya familia mbinguni.
When you read the history in the Bible,
Unaposoma historia kwenye Biblia,
kwa habari ya mwana mpotevu, anasema alichozingatia tu akasema, okay, I'm facing challenge, but no one is blocking me to go back. Anasema alipoenda kule alispend na wanawake, akachezea hela, lakini yale aliyoyafanya hayakumzuia kurudi nyumbani. Anasema alipozingatia moyo, aliangalia DNA, akasema hii ni DNA. Ule mfano ulikuwa unamuelezea wewe ambaye una heaven DNA. Habari ya mwana mpotevu ni wewe. Are you hearing me? Akasema narudi. No one can stop me.
hakuna kunizuia.
Who can stop me?
Nani wa kunizuia mimi?
I have DNA of my father.
Nina viini vya baba yangu.
Even the angel, they can't stop you.
Hata malaika hawezi kuzuia, kwa sababu wanajua wanapokutazama Yesu hakufa kwa ajili ya malaika,
Because they know when they look at you, Jesus did not die for angel. He died for a man.
alikufa kwa ajili ya mwanadamu. Kusema sijui kama unaelewa ninachosema hapa.
I don't know if you understand what I'm saying here. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? He died for man to welcome you heaven,
Alikufa kwa ajili ya mwanadamu kukukaribisha mbinguni,
to be a part of heavenly family.
kuwa sehemu ya familia mbinguni.
I don't know if you understand what I'm saying. Praise God.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
So nothing can stop you.
Kwa hakuna cha kuzuia.
If you understand, you have a DNA inside of you.
Ukielewa una vini ndani yako, vini vya mbinguni, vini vya Kristo, vini vya uumbaji
The DNA of heaven, the DNA of Christ, the DNA of creation is living in you.
vinaishi ndani yako.
Praise God, hallelujah. Very important.
Muhimu sana.
You be out of those things.
Unaweza kutoka kwenye vitu vyote hivyo.
Anasema waushindao ulimwengu ni wapi? Waliompokea Kristo kwa Bwana.
Sure. Mimi ni wa kushindwa tu. Mimi ni wa kushindwa tu. Hukumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Something was wrong.
Kuna kitu hakikuwa sawa.
Mimi ni wa kushindwa tu. Nikijaribu hii nashindwa. Mimi ni wa kushindwa tu. You have a DNA of commanding things to move.
Una viini vya kuamuru vitu vitembee ama viende.
Command things to tend to become like the way you want.
Amuru vitu kubadilika kuwa kama vile unavyotaka.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaweza kusema.
To command the situation.
Kuiamuru hali.
What Joshua did.
Nini ambacho Yoshua alifanya? Alisimamisha jua.
Praise God, hallelujah. I stop you until I win a battle.
Nimekusimamisha.
Mpaka nitakaposhinda vita.
Okay.
Praise God, hallelujah. Are we together? He stopped the sun there.
Alisimamisha jua.
Jua likasimama. Why? He acknowledged his authority.
Kwa nini? Kwa sababu alitambua mamlaka.
I'm operating in heavenly authority.
Ninatembea kwa mamlaka mbinguni.
And all creation is under heavenly authority.
Na uumbaji wote uko chini ya mamlaka ya kimbingu.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
In everything God created,
Katika kitu chochote ambacho Mungu amekiumba, amesema nini kilicho bora?
He said, what the best? Man.
Mwanadamu.
Man.
Mwanadamu.
Praise God. Man.
Mwanadamu.
Praise God. Hallelujah. That's why the sons and daughters of devil,
Ndio maana wana na mabinti wa shetani
they know how to use their position.
wanajua namna ya kutumia nafasi zao,
Because they have a DNA of lies.
kwa sababu wana viini vya uongo.
They lie.
Wanaongopa
Better they can.
kwa kadri wawezavyo.
They fake things.
Wanafanya vitu visiwe halisi
Better they can.
kwa kadri wawezavyo,
Because of the DNA of the devil inside of them.
kwa sababu ya viini vya shetani ndani yao.
How about you?
Inakuwaje kwako?
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Are you hearing me?
Unanisikia?
They lie better they can.
Wanaongopa kwa kadri wawezavyo,
Because of the DNA of devil inside of them.
kwa sababu viini vya shetani ndani yao.
There was strong DNA.
Wana viini vilivyo imara.
Are we together? Wanapaa kwenye ungo, sio kwenye magari, kwenye ungo. DNA.
Viini.
Line nasoma. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
DNA
Viini
inasoma kwenye ungo. Nini? Chip. Inafanyaje? It's no longer them, it's devil inside of them.
sio wao tena wanaoishi, bali ni shetani ndani yao.
I don't understand. I don't understand what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
So acknowledge.
Kwa hiyo tambua, tambua nafasi yako.
Acknowledge your position. Very important.
Muhimu sana.
So most of the time, you meditate a problem, meditate a devil, devil, devil.
Kwa muda mwingi
What a devil before you.
hata kwenye tatizo anasema shetani, shetani, shetani. Shetani ni nani mbele zako?
What a devil before you.
Shetani ni nani mbele zako?
The Bible is telling you, you are a conqueror.
Biblia inakwambia wewe ni mshindi na unamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
And you overcome the devil by the blood of the Lamb of Jesus. You are busy. You are busy complaining.
Uko busy kulalamika.
Acknowledge
Tambua
victory is living inside of you.
ushindi unaishi ndani yako.
Acknowledge it.
Tambua hilo.
Easy.
Rahisi sana.
Praise God. Hallelujah. Every day you complain, you are a Christian.
Kila siku unalalamika. Wewe ni Mkristo.
Unasikia kacha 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 kacha. Ndani mio juu. Nini? Kitembea shuka unachungulia kidogo jicho moja. Nani wewe? Katika jina la Yesu. Hofu kibao. Uko peke yako unasema nani wewe? Ndio uko peke yako, ndio nyumba ni kubwa, ndio uko peke yako. Wapangaji wenzio wajaja. Kacha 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 kacha. Kacha kacha kacha. Ga. Kacha kacha. Ga. Nani? Jina Yesu. Na nani huko nje nani? Full of fear.
Umejaa hofu.
If you have a DNA, Unasikia kacha kacha, mbona upigi hodi?
Kama una viini,
Mbona upigi hodi? Karibu, mbona unapita juu? Pita, mlango uko wazi. Njoo kama una shida mimi hapa. Because you have a DNA. You are here but you know yourself.
uko hapa lakini unajijua mwenyewe.
When it come night,
Inapofika wakati wa usiku,
praise God, hallelujah. Be fearless. Don't fear.
uwe ni mtu asiye na hofu yote.
Be fearless.
Usiogope chochote.
Don't fear life.
Usiogope maisha.
Don't fear challenge.
Usiogope changamoto.
You have a DNA inside of you.
Kuna viini ndani yako
Through accepting Jesus to be your Lord and Savior, you have a DNA of victory in you.
kupitia kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Una viini vya ushindi.
That's why lack of knowledge makes those fake prophets,
Ndio maana kukosa elimu kumefanya wale manabii wasio wa kweli
they take money from you.
wanachukua fedha kutoka kwako kwa kadri wawezavyo, kwa sababu hujijui mwenyewe.
Better they can. Because you don't know yourself. But I thank God I give you this word.
Lakini namshukuru Mungu kwamba nakupa hili neno.
Praise God, hallelujah. Yes.
Ndio muhimu sana.
Very important. Kuna wengine ukitoka site hapa, ukitoka sehemu kama useme ikifika saa 2 ukisikia usiku tu mtaani kwetu kule, yani hofu, na una gari hapo. Unakwenda kulala kwa shosti. Unakimbia nyumba yako. Hofu tu. Praise God, hallelujah. You are covered.
Umefunikwa,
You are walking in heaven protection.
unatembea na ulinzi wa mbinguni.
You are covered.
Umefunikwa, ulinzi wa mbinguni uko pamoja na wewe, uko pamoja na wewe.
Heaven protection is with you. It's with you. What kills you?
Nini kinachokuua?
Because fear brings devil closer to you.
Kwa sababu hofu inamleta shetani karibu na wewe.
Fear brings devil closer to you.
Hofu inamleta karibu shetani na wewe.
I can see you are big amen.
Naweza kuisikia amina yako ya nguvu, lakini kukuona kimatendo
But to see you in action. I will see you.
kule na wewe nitakuona.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
It's very important for us.
Hii ni muhimu sana kwetu.
He said, fear not.
Anasema usiogope, mimi ni Bwana.
I am the Lord. Meaning, I, Lord, I am inside of you.
Manake mimi Bwana niko ndani yako.
Fear not.
Usiogope, mimi Yesu mshindi, mwenye uweza mkuu, niko ambaye niko, Mungu neno asiyebadilika, mwenye uweza, niko ndani yako.
I, Jesus, the conqueror one, the mighty one, the greater one, I am that I am, Jehovah Wait, unchangeable God, a mighty warrior. I'm inside of you. So don't fear.
Kwa usiwe na hofu.
So Joshua, he stopped the sun
Ndio maana Yoshua alisimamisha jua, kwa sababu alijua nikiongea sio mimi tena,
because he knew when I speak, it's no longer me. It's Creator speak.
ni muumbaji anaongea.
So I have a DNA of creation.
Kwa nina viini vya muumbaji, kwa ninaweza kusimamisha uumbaji.
So I can stop creation. We are child of heaven.
Sisi ni watoto wa mbinguni,
Be proud of it. And be out of the trap of devil.
tujisikie na tutoke kwenye mitego ya shetani.
Continue to read there.
Endelea kusoma.
Mstari wa 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Roho wa kwanza, eh?
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Na wapi?
Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Mbinguni hapo, eh?
Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu.
Duniani. Roho na maji na damu.
Na watatu hawa.
Wewe bado unaomba damu toke mbinguni. Damu yako ilishukie, ishuke ende wapi? Ishuke iende wapi? He said it.
Alisema
Unaomba damu ishuke. Damu yako ishuke, ishuke iende wapi? Asema damu na maji is in this world for you.
viko kwenye dunia hii kwa ajili yako, viko ndani yako,
Is inside of you. It's a DNA is inside of you.
ni viini viko ndani yako.
Anaposema damu manake the victory of the blood of Jesus is living inside of you.
Ushindi wa damu ya Yesu unaishi ndani yako.
Anasema viko duniani. Nani anaishi duniani? Eh? Ni wewe. Kwa vinakaa wapi? Viko hewani? Ndani yako.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
I'm feeding you something deeply to understand how devil is powerless before you, how devil is useless before you, how devil is nothing before you, how witchcraft they are nothing before you.
Ninakulisha vitu vya ndani zaidi kuelewa namna gani shetani hana nguvu mbele yako, namna gani shetani si chochote mbele yako, namna gani shetani si chochote mbele yako, namna gani wachawi sio chochote mbele yako.
You can say kwenye hili anga langu mchawi hautapita na hatapita. Praise God, hallelujah. Lacking of knowledge and understanding
Kukosa uelewa wa elimu kumetufanya
make us to fall in evil trap of teaching.
kuangukia kwenye mafundisho yasiyo ya kweli.
I'm giving you this teaching to acknowledge your position.
Nakupa hii kufundisha kutambua nafasi yako.
I give you this thing so that you may be saved wherever you go.
Nakupa hii kitu ili uweze kuokolewa kokote ukienda.
Praise God, hallelujah. You can stop.
Naweza kusimamisha.
Ndio maana wewe upambani. You command.
Unaamuru.
You command.
Unaamuru.
Wanaopambana hawajui kweli ya Mungu. Na upambanaji ni uoga. Nakata kichwa, nakata miguu, nakata miguu, nakata miguu. Unataka fanya nini? Upike chips kuku? Unapata nguvu nyingi za kumkata kata mtu. Nakata kichwa, nakata masikio, natoboa macho, vitu vyote. See what Elisha did
Ona nini ambacho Elisha alifanya
when his enemy come.
wakati maadui walipokuja.
You know, say nakata, nakata kichwa, nakata kichwa, nakata miguu, nakata hichi, nakata nini, nakata, natoboa macho, natoboa macho, awe kipofu. Huo ni uoga na ufahamu nafasi yako kiroho. What Elisha said,
Nini Elisha alichosema?
akawatia upofu, akaambia nifuateni. So meaning, mahali unapoishi una mamlaka ya kusema ili anga mchawi hatapita, na itakuwa hivyo.
Kwa maana yake
Ukifahamu mamlaka iliyo ndani yako. Praise God. Elijah said, nimesema na kuambia mfalme, haitanyesha mvua hapa mpaka niseme.
Eliya alisema,
Mpaka niseme. Mpaka fanyeje? Mpaka niseme. Nenda kaambie mfalme, haitanyesha mpaka niseme. Isabel anahangaika, nani huyo ana mamlaka? No, know your position.
tambua nafasi yako.
The DNA of Christ is living in you.
Viini vya Kristo vinaishi ndani yako.
Mpaka niseme. Kwa neno langu tu mvua itanyesha. Otherwise haiwezi kunyesha. That's the way we are.
Ndivyo tulivyo.
So we are.
Ndivyo tulivyo.
Na wale walikuwa wanatumiwa tu kama vyombo. Lakini sisi anakaa ndani yetu. Yaani Elijah, Elisha, Moses walikuwa wanatumiwa kama vyombo. Hakuna sema Mungu alisema kama mimi niko ndani yao. Are we together? Mungu anamwambia Yoshua, huo hodari mwenye moyo shujaa, ukatende kama alivyokuamuru Musa. Nitakuwa pamoja nawe, sio nitakuwa ndani yako. Lakini sisi, Christ is living in us.
Kristo anaishi ndani yetu.
Yaani waliompokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wao, yaani mimi nakaa ndani yao, wao wanakaa ndani yangu, tunakuwa kitu kimoja. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Are you getting something?
Unapata kitu?
Are you getting something? Oh my God, if you are getting something, your life is going to be shifted.
Unapata kitu? Maisha yako yanaenda kuhamishwa.
It's going to be shifted.
Yanaenda kuhamishwa.
So, all the thing
Kwa hivi vitu vyote
makes us to acknowledge our position
vinatufanya kutambua nafasi zetu
and to be out of the thing that kill our spiritual life.
na kutoka kwenye vitu vinavyoua maisha yetu ya kiroho.
You know why devil is fighting you? You should not read the Bible.
Unajua kwa nini shetani anapambana na wewe ili usisome Biblia?
Because he knows when you spend time in the Bible,
Kwa sababu anajua ukitumia muda mwingi kwenye Biblia,
Holy Spirit is actually opening the secret.
Roho Mtakatifu ataanza kukufungulia siri.
So if only you open the secret,
Kwa kama Roho Mtakatifu atakufungulia siri,
kwa sababu hawezi kufunulia siri mpaka uwe maanisha. Ufanyeje? You are there. You are reading.
uko pale unasoma.
Slowly, slowly, you are reading. Slowly, slowly.
Taratibu taratibu unasoma.
Anza kufunulia siri. Kwa adui anaingiza usingizi. Unakuwa kama kuku mwenye mdondo. Sehemu nyingine uko active. Kwenye menu uko active. Kwenye neno tunaga. Na Biblia kwa mkononi iko hapa. Unalala na wengine mnalala mnaweka Biblia kichwani hivi. Kwa hiyo unapokuwa unasoma naweka hapa ili nikumbuke, nikiamka tu hivi nishtuke. Na udenda chwa kwa Biblia. Umelala nao hivi. Udenda kwa Biblia. Kwa sababu unaweka kichwani ili kwamba ukishtuka tu uione Biblia. Isikae mbali na wewe. Lakini baada ya kusoma ukishtuka na unaona udenda umeangukia pale. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because he knows
Kwa sababu anajua
when you read the Bible and know the truth,
ukisoma Biblia na ukajua kweli,
you know how to overcome the trap of the devil.
utajua namna ya kushinda mitego ya shetani.
That's why when you read the Bible in the book of Revelation 12,
Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 12
start from verse 7.
anzia mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yes. Uh-huh.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Uh-huh. Uh-huh. First of all, angel, they overcome the devil.
Kwanza kabisa ni malaika waliomshinda shetani.
The angel, they overcome the devil.
Malaika walimshinda shetani.
The one you think is great.
Yule ambaye anajisikia
Me, I'm telling you, is powerless.
mimi nitakwambia hana nguvu.
Why is powerless?
Kwa nini hana nguvu?
He failed you to make you to remain in club. He failed. He failed to make you to remain in disco there.
Alishindwa.
He failed.
Alishindwa kuacha uendelee ubakie kwenye muziki.
Do you know where you used to be? Do you know it?
Unajua wapi ambako ulikuwa?
Weekend, weekend, weekend. You are somewhere, baba na mwana, you are somewhere busy, even you busy. But he failed to make you to remain there.
Lakini alishindwa kufanya ubakie kule.
He failed.
Alishindwa.
Ulikuwa ni mjumbe kabisa, malaika kuwachukua wengine pia na kuwalipia gharama. Ulikuwa ni admin. Admin ya kupakia wengine kwenye gari. Praise God, hallelujah. Alafu mkipea mna kiti chenu wenyewe mmekaa pale wenyewe. Wale wasanii maarufu ndio mnapiga nao picha nyinyi kwa sababu pesa yupo. He failed to make you to remain there.
Alishindwa kufanya ubakie kule.
Because God, he point you
Kwa sababu Mungu alikuchagua kuwa hapa.
to be here. And now he cannot take you anymore.
Na sasa hawezi kukuchukua tena kama utachukua hii siri.
If you take this secret. If you take this secret.
Kama utachukua hii siri.
Praise God, hallelujah. He fell.
Alishindwa.
That's why you say devil is powerless.
Ndio maana Yesu anasema shetani hana nguvu.
It's powerless.
Hana nguvu.
But for those who have knowledge of Christ,
Lakini ni kwa wale walio na elimu ya Kristo.
I used to go club.
Nilikuwa naenda huko kwenye vilabu.
Unafika hapo, umefika umepiga jinsi kali mbichi na nini, mkanda umechomekea kikaka nini, kofia hapo ipo nyuma hapo safi kabisa. But God said, this is mine.
Lakini Mungu alisema huyu ni wa kwangu.
This is mine.
Huyu ni wa kwangu.
Devil said, no, he's mine.
Shetani akasema hapana, ni wangu.
Say, devil, you are powerless.
Akasema shetani huna nguvu.
Powerless.
Huna nguvu.
And I will use this man.
Na nitamtumia huyu mtu.
This man you are seeing in disco to cast you.
Huyu ambaye unamuona huku disco. Nitamtumia kukufukuza.
Praise God, hallelujah. Are we together? Clap our hand to Jesus.
So we are no longer there.
Kwa hiyo hatuko tena kule.
We are here in the name of Jesus.
Tuko hapa katika jina la Yesu.
We are no longer anymore there.
Hatuko tena kule.
And we remain here.
Na tutabakia hapa.
No matter circumstance, we remain here and we overcome the devil because what we know, we have the DNA of Christ inside of us.
Haijalishi mazingira. Tutabakia hapa. Na tutamshinda shetani. Kwa sababu nini tunajua? Tuna viini vya Kristo ndani yetu.
We have the DNA.
Tuna viini.
We are unchangeable. We are unshakable.
Hatubadiliki.
We are blessed.
Hatutikisiki.
We are favored.
Tumebarikiwa.
We are conqueror.
Tumekibali. Ni washindi.
We can conquer things.
Tunaweza kushinda vitu.
We are son of victory.
Ni watoto wa ushindi.
Praise God, hallelujah. Very important to acknowledge it.
Muhimu sana kutambua hilo.
It will help us.
Itatusaidia.
Continue to read.
Endelea kusoma.
First alishindwa. Wapi? Mbinguni. Sio hivyo? Watoto wa kwanza wa Mungu kuwaumba walikuwa nini? Malaika. Do you know it? The first messenger, it was an angel. Before creation, it was an angel. The second is us. Continue.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, aitwaye Ibilisi na Shetani,
Aitwaye nani? Ambaye wewe unamuogopa. Afu ile mamlaka ya Kristo hawajapewa malaika, umepewa wewe mwanadamu. Yaani Mungu anaishi ndani yako na bado unamwogopa adui. Wakati wana wa Mungu malaika walimfukuza shetani. Manake wewe you can do anything.
Unaweza kufanya chochote.
I don't understand what I'm saying.
Sijui kama neno anachokisema.
I'm not provoking you, I'm telling the truth.
Mimi sikushawishi wewe, nakuambia ule ukweli.
I'm not provoking you.
Sikuhamasishi wewe.
I'm telling you the truth.
Ninakuambia ile ukweli.
Kwa sababu hao malaika ambao Kristo aishi ndani yao. Lakini wewe Kristo ndiye Mungu. I don't know if you understand what I'm saying. He is the word of God.
Ni neno la Mungu.
And in him we live, move and have our own being.
Na ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
He is the word of God.
Ni neno la Mungu.
He can do things.
Anaweza kufanya vitu.
He is the one creating.
Ni yeye aliyetuumba.
He is the creator of a university.
Ni muumbaji wa ulimwengu.
He is living inside of you.
Anaishi ndani yako.
The one who conquered the battle. He is living in you.
Aliyeshinda vita. Anaishi ndani yako.
And the key of the life, he gives you.
Na ufunguo wa maisha amekupa wewe.
What the meaning of it?
Nini maana yake?
Rule and control.
Tawala na kudhibiti.
Rule and control.
Tawala na kudhibiti.
That's why he gives the key of life.
Ndio maana amekupa ufunguo wa maisha.
Maana umepewa mamlaka. Ukifunga kinafungwa, ukifungua kinafungua. Praise God, hallelujah. Ni wewe. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Ndio maana ukiwa Mkristo hautakiwi sana utumie kinywa chako kulaani wengine. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kinakaa kinaumba. Kuna creation ndani yako.
Kuna uumbaji ndani yako.
When you curse someone, that thing come to pass.
Hicho kitu kinakuja kutokea
Because of the DNA inside of you.
kwa sababu ya viini ndani yako.
Through accept Jesus to be your Lord and Savior.
Kupitia kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini laana haiwezi kumpata mtu yule tu ambaye anajua nafasi yake. Praise God, hallelujah. Unapolaani nasema ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Praise God, hallelujah. Unafanyaje? Ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaifuta wala laana haitatembea na mimi. Blessing will follow me.
Baraka zitanifuata.
You did it.
Umefanya hilo.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me?
Unanisikia?
Understand it, I'm teaching you.
Elewa ninachokufundisha.
Even me, they used to curse in those days.
Hata mimi walitumia kunilaani siku za nyuma.
Oh, Sanga, oh, this, oh, this, speak curse. Curse. You curse me.
Unanilaani mimi?
I was a drunken man.
Nilikuwa mlevi.
I was a sinner man.
Nilikuwa mwenye dhambi.
I was there in another world.
Nilikuwa kule kwenye ulimwengu mwingine.
And I accept Jesus.
Na nimekubali Yesu.
Now I have faith, I believe.
Sasa nina imani na amini.
I'm not living in this world.
Siishi katika ulimwengu huu.
I'm living in heaven.
Naishi mbinguni.
I can enter heaven anytime.
Naweza kuingia mbinguni muda wote.
Through the blood of the Lamb of Jesus.
Kupitia damu ya Mwana Kondoo Yesu.
By the blood of Jesus, we have the authority to enter in the throne.
Kwa damu ya Yesu tuna mamlaka ya kuingia kwenye kiti cha enzi.
I don't even know what I'm saying.
Sijui kama naelewa ninachosema.
Praise God here. So I become out of the case.
Kwa nikatoka kwenye hizo laana.
And I say, blessing will follow me.
Na nikasema baraka zitanifuata.
Favor will follow me.
Kibali kitanifuata.
Favor, victory will follow me.
Ushindi utanifuata.
And creation will follow me.
Na uumbaji utanifuata.
And whatever I'm going to speak is going to come to pass.
Na chochote ninachokwenda kuongea kinakwenda kutokea.
Because creation is living in me.
Kwa sababu uumbaji unaishi ndani yangu.
Power is living in me.
Nguvu inaishi ndani yangu.
Through the blood of Jesus.
Kupitia damu ya Yesu.
And I have the DNA of Christ.
Na nina viini vya Kristo.
Meaning I am unchangeable and I am unshakable.
Maana yake sibadiliki na sitikisiki.
No one can shake me.
Hakuna cha kunitikisa.
Because the blood of Jesus is inside of me.
Kwa sababu damu ya Yesu iko ndani yangu.
I mean Christ is inside of me.
Na maana Kristo yuko ndani yangu.
And the Christ is unshakable in me.
Na Yesu hatikisiki ndani yangu.
So it's no longer me.
Kwa sio mimi tena.
It's Christ in me.
Ni Kristo ndani yangu.
I'm a child of blessing.
Ni mtoto wa baraka.
That's the way you are.
Ndivyo ulivyo.
So you are.
Ndivyo ulivyo.
That's the way you are.
Ndivyo ulivyo.
Because you accept Jesus, your Lord and Savior.
Kwa sababu umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako.
Can you continue to read?
Unaweza kuendelea kusoma.
I'm fixing you, and devil is a liar.
Na shetani ni mwongo.
And he cannot overcome you
Na hawezi kukushinda milele yote.
forever and ever. He cannot stop you from seeing heaven
Hawezi kukuzuia usione mbingu.
because you have the DNA.
Kwa sababu una viini.
So this DNA, if you die, will take you to heaven.
Kwa hivi viini, ukifa vitakuchukua kupeleka mbinguni.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu.
Mshtaki wa ndugu zetu, anayesema ni malaika wanasema. Mshtaki wa ndugu zetu ambao ni nyinyi wanadamu. Ndio maana ukifa ukienda mbinguni, you are going to join the team of the angel to worship God together.
Unaenda kuungana na kundi la malaika kumwabudu Mungu kwa pamoja.
I don't know if you understand.
Sijui kama unaelewa.
So angel they knows ndugu zao ni sisi.
Kwa malaika wanajua
Wewe uko busy, si ndugu yangu ipo Kibosho na ndugu yangu Kibosho. It's up to you.
ni juu yako.
I'm out of you.
Mimi nimetoka huko.
Kama ndio uko Kibosho, yuko Lugalalira si wapi, si Bushozi, si Nyaishozi, si Ukerewe, si wapi. It's up to you.
Hiyo ni juu yako.
But me I know.
Lakini mimi najua
Ndugu zangu wako hapa nikivua mwili. Na maana you are busy. Kwenye familia mko busy, tukatembelea kaburi la babu, ndio ndugu zako hapo hivyo. For what are you going to get there? The anointing of death.
unaenda kupata nini kule? Upako wa mauti.
You are going to get the anointing of death.
Unakwenda kupata upako wa mauti.
Kwa kweli siku nyingi sijaenda kusalimia ndugu yangu aliyefariki. Ndugu yako aliyefariki. And you're going to be a part of the family. Na baba yako na mama yako wanakuambia jamani tuje, sio nini, tukapalilie kaburi, mkapalilie kaburi. It's a problem. God have mercy upon you.
Ni tatizo. Mungu achilie rehema zake juu yako.
Asiyeenda wanitenge, mimi wanitenge tu. Kwa sababu nafahamu nikitoka nikishauvua mwili naenda wapi. Wewe uko busy. Praise God, hallelujah. Wewe uko busy. Si twende Kibosho, si twende wapi, si twende wapi, si twende nini, si nini wapi, si twende Arusha, twende Ngaramtoni, si twende wapi, tukaangalie makaburi ya babu. Ndugu zako hapo kule. Ah, ndio makaburi ya ndugu zetu. And you declare. Malaika wanasema kwamba ndugu zetu wako duniani, yani walio hai, waliompokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao. Wanasema ndugu zetu wako duniani. Wewe uko busy kusema ndugu zetu, tukaangalie makaburi ya ndugu zetu. Something is wrong in you.
Kuna kitu hakiko sawa.
You're busy. Oh, lakini ni shughuli ya kifamilia, inabidi tutembee kwa ndugu kifamilia. Your family is heavenly family.
Familia yako ni ya mbinguni.
Malaika wanatambua kabisa ndugu zetu wapo huko. Sasa umekuwa shangwe na ufalme na yule mshtakiwa wa ndugu zetu. Maana kazi ya adui ilikuwa ni kutushtaki sisi. Wamemtupa mbali kabisa. Malaika anatambua nyinyi ndugu zake, wewe uko busy kutambua ndugu waliokufa. Kwa babu yangu alikuwa ananipenda sana, ngoja nikaangalia, nikapaleta kupalilia. My dear, you are Christian. Ukifika hapa wastahili sifa za anastahili nani? Nani anastahili?
Nani anastahili? Busy you are here. Aliniumba ni kuabudu. Huyu makaburi uko busy kupalilia makaburi ya ndugu zako. Ndio ndugu zako wafu, ndio ndugu zako. Why? Be out of it.
Toka kwenye hiyo.
You're busy there.
Uko busy kule.
Tukawasalimia you people.
Ninyi watu,
Mtu akifukiwa the business is over.
kazi imekwisha.
Ndio maana wanaoshinda makaribuni ni wachawi, majini, mapepo. There.
Wako kule.
Wao ndio ndugu zao mili iliyokufa, iliyooza. Na vitu vingine vya giza vinakaa kuchafu, chooni na kama pepo, kuchooni. So become a friend of demon.
Kwa unafanyika kuwa rafiki wa mapepo.
Ndio maana tax haziishi. Why haziishi? You are there. Be out of it.
Toka kwenye hiyo.
Meditate about heavenly. In the place you belong to be.
Hilo ndio eneo ambalo unatakiwa kuwa.
Paulo anasema tafakarini yaliyo juu, Kristo aliko. Sitaki kuwakwaza ndugu zangu, unataka kupandisha watu wewe. Life is all about being careful. Praise God, hallelujah. It's about being what? Being careful.
Kuwa mwangalifu,
Kaburi ambayo tunatembelea ni moja tu, la Yesu. Because it's no longer there.
kwa sababu hayuko pale.
Ni moja tu. Hiyo ndio kina Israeli kutembelea. Ni moja tu, la Yesu. Kwa sababu inaelezea uhai. Hamna mifupa mle ndani, hamna masanda, hamna nini. He rose again.
Alifufuka.
So you never get demon, you never stay there.
Mapepo hawezi kukaa pale.
I'm telling the truth.
Ninakwambia ile kweli.
Take it.
Chukua.
Are we together? You will find yourself being a friend of demon
Utajikuta mwenyewe ni rafiki wa mapepo na rafiki wa giza kupitia vyote hivyo.
and a friend of darkness through all the things. Be out of it.
Toka kwenye hicho.
And today I want you to be out of it.
Na leo nataka utoke kwenye hivyo vitu.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa kusema.
Even if you don't like, it's up to you.
Hata kama hupendi ni juu yako, lakini ujumbe wa Mungu umetumwa.
But the message of God is sent. The message of God is sent. Hey, endelea, anasema.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Nao au ndugu zetu nao walimshinda. Kwa nini?
kwa damu ya mwana kondoo,
Mwana kondoo, endelea, anasema
na kwa neno la ushuhuda wao,
neno la ushuhuda wao. Ushuhuda gani? Kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ambao hawakupenda maisha yao nini hata kufa. Praise God, hallelujah. Are we together? Sema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao nini hata kufa. You are dying spiritual.
Unakufa kiroho.
But now I'm telling you, you're not going to die anymore.
Lakini leo nakwambia hautakufa tena.
Are you hearing me? Which way can make you to remain strong spiritual?
Unasikia? Ni kitu gani kinaweza kufanya, njia gani inaweza kufanya uwe imara kiroho?
Listen to me.
Nisikilize.
So when you went somewhere
Kwa ukienda mahali
to buy even a clothes, and you wear without kuitakasa by the blood of Jesus, that power will enter in you.
kununua hata kama nguo, ile nguvu itaingia ndani yako.
So you start feeling yourself fail to pray.
Kwa utaanza kujiona mwenyewe unashindwa kuomba.
Are you together?
Tuko pamoja?
You can go somewhere
Unaweza kwenda mahali kununua chakula, utakula kile chakula,
to buy food. You will eat a food. Power of darkness will enter in you,
nguvu ya giza itaingia ndani yako, kupambana na maisha yako ya kiroho,
fighting your spiritual life. Because the one who cooked the food
kwa sababu aliyepika chakula
is power to bring customer
nguvu yake ya kuleta wateja imetoka kwenye ufalme wa giza.
is from darkness. So everything there is darkness.
Kwa kila kitu pale ni giza.
Others in the biggest shop, they kill their parents.
Wengine kwenye maduka kule Kariakoo wameua wazazi wao, wameua watoto wao,
They kill their sons. They kill their family, their uncle, their sisters, to make their business to go well.
wameua familia zao, wajomba zao, wadada zao, kufanya biashara zao ziende vizuri.
And you are going there to buy a clothes.
Na unaenda kule kununua nguo na unaivaa kama Mkristo bila kuelewa
And you are wearing a Christian without understanding your authority.
ile mamlaka yako, ile nguvu itaingia ndani yako.
That power will enter in you. So it's driving you, your life.
Kwa inaanza kukuendesha, inaua maisha yako ya kiroho.
It's killing your spiritual life. You go there to buy clothes in Mitumba there.
Unaenda kununua mitumba kule,
And those who wear those clothes,
Na wote wanavaa zile nguo ni makahaba.
They are prostitute. All of them, they are smoke from outside there.
Wengine ni wavuta sigara kutoka huko nje, sio waamini.
They are non-believer. Some of you, you buy even a pant.
Wengine mmenunua hata zile nguo za ndani,
But the one who was wearing, she was a prostitute.
lakini aliyekuwa anavaa alikuwa ni kahaba.
So in that spirit remained there.
Kwa hiyo roho imebakia pale.
So you wear, you find yourself like
Kwa kivao unajikuta mwenyewe
you want someone. You find yourself, your breast started overwhelming you. Started making you like you want someone.
inaanza kufanya kama hivyo, unamtaka mtu.
That thing killed our spiritual life.
Hiyo kitu inaua maisha yako ya kiroho.
Christian, we forget we are in the dark world.
Wakristo tunasahau kwamba tuko kwenye ulimwengu wenye giza.
That's why Jesus, he gave us his blood.
Ndio maana Yesu alitupa damu yake, alitupa mamlaka kupita kwenye damu yake.
And he gave us authority in his blood. Are we together?
Tuko pamoja?
You are busy.
Uko busy?
Ah, hii nimenunua kwenye shop nzuri sana, shop nzuri, shop nzuri. Do you know the power behind it?
Unaijua nguvu ambayo iko nyuma yake?
Do you know the power behind it?
Je, unajua nguvu ambayo iko nyuma yake?
But you go there and nipe kinywaji. You find yourself failing to pray.
Unajikuta mwenyewe unashindwa kuomba.
In this life, either you can succeed in two ways, in devil or Jesus.
Katika maisha haya unaweza kufanikiwa katika njia mbili, kwa shetani ama kwa Mungu.
Are you together?
Tuko pamoja?
But to devil it looks like success, but it's not success.
Lakini kwa shetani inaweza kuonekana kama ni mafanikio, lakini sio mafanikio.
Because the end of this success is death.
Kwa sababu mwisho wa mafanikio ni mauti.
But in Christ, there's no end of success.
Lakini ndani ya Kristo hakuna mwisho wa mafanikio.
So what you do before taking this water, if you buy this water, if you want to be more spiritual
Kwa nini ambacho nakifanya kabla ya kunywa maji haya, ukiyanunua maji haya, kama unataka kuwa kiroho zaidi na kutunza maisha yako ya maombi,
and to maintain your spiritual prayer, the end of spiritual prayer, you buy it.
unataka uwe na nguvu ya maombi kiroho,
You are disconnecting this water from any kind of evil covenant.
unayatenganisha maji haya kutoka kwenye agano lolote la kipepo.
Don't be foolish.
Usiwe mpumbavu, uwe makini.
Be careful. This world is full of trouble.
Ulimwengu huu umejaa matatizo.
That's why Jesus said, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo.
Ndio maana Yesu alisema,
Because you know you have a DNA of Christ.
kwa sababu unajua una viini vya Kristo
And you conquer the devil and the power of hell by the blood of Jesus.
na unajua unashinda nguvu ya shetani kwa damu ya Yesu.
You don't trust anything.
Hauamini kitu chochote, unamwamini Yesu.
You don't trust this. You trust Jesus. I'm disconnecting this water from any kind of evil covenant by the blood of Jesus.
Ninatenganisha maji haya kutoka kwenye agano lote la uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. And I turn this water to become the blood of Jesus.
Na nageuza maji haya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
To become the blood of Jesus. You drink.
Unakunywa.
Done.
Imekwisha.
Done.
Imekwisha.
I clean this water by the blood of Jesus.
Nayasafisha kwa damu ya Yesu.
You drink.
Unakunywa.
Your spiritual life will be good.
Maisha yako ya kiroho yatakuwa mazuri.
You went somewhere, you buy earring.
Umeenda mahali fulani,
Can you give me earring?
unaweza kunipa hizo heleni?
Can you give me? Sorry, can you escape me? Can you help me?
Unaweza kunisaidia?
Yes. Give me all of them two. Give me two. Yes. You know, it looks like a small.
Unajua inaonekana kama ni ndogo,
But if they carry the power of devil,
lakini kama imebeba nguvu ya shetani inaenda kuua maisha yako ya kiroho.
it's going to kill your spiritual life. So what you need,
Kwa nini ambacho nahitaji?
first it is connect
Kwanza ni kutenganisha
easy lane from any kind of evil covenant.
kutoka kwenye kila agano la uovu,
Praise God. From any kind of demonic power
kutoka kwenye nguvu yote ya kipepo kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Na bado wanazitakasa, I clean this earring by the blood of Jesus.
Ninatakasa hizi heleni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. You wear, you become saved.
Unavaa na unakuwa salama.
Because the devil is using small, small things to attack us,
Kwa sababu shetani anatumia vitu vidogo vidogo kutushambulia, kuua maisha yetu ya kiroho.
to kill our spiritual life. Praise God, hallelujah. You went somewhere, you buy a clothes.
Ulienda mahali unanunua nguo.
Kama naangalia hivi, lakini I disconnect in spiritually. I'm disconnecting this clothes from any kind of evil covenant.
Kiroho naomba najitenganisha kwenye agano lote kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, I disconnect this clothes, this suit. I disconnect this suit from any evil covenant.
Najitenganisha na hii suti kwa damu ya Yesu.
In the blood, and I clean this suit by the blood of Jesus.
Nasafisha kwa damu ya Yesu.
Alafu naivana ndo najaribisha. Because I know
Kwa sababu najua
if you're not careful, you'll be attacked.
kama hauko makini utashambuliwa.
Praise God, hallelujah. Most of people there in at work,
Watu walio wengi huko kwenye kazi
they are people you trust.
ni watu unaowaamini
That behind that food,
kwamba nyuma ya chakula chao kuna sumu.
they're the poison. Mimi chakula niletee fulani fulani, uletee wewe mwenyewe ndio nileteage. Kumbe mwenzio kupata wateja kuna ushindani kwenye biashara, as you know. Kuna mwingine anapiga albadili pale, anapiga albadili, anapiga albadili. Huyo atakayekula awe mteja wangu siku zote. Kwa unakuwa msukule. Hata chakula kiwe kibaya wewe utakula tu. Unajua kwa kweli kitamu jamani, kwa kweli nimetia na nazi, kumbe nazi yenyewe hamna. Unakula sikia harufu ya nazi kwa chakula kinazi hajaweka. Umetia udambu udambu pale, mafuta sio ya nini, amechanganya changanya mafuta nini, amechanganya changanya ndani, amechanganya udafu, ametia akachanganya mle mle. Na wewe unakula tu. All the things are happening because the devil, he came to destroy and to distract.
Hivyo vitu vyote vinatokea kwa sababu shetani alikuja kuharibu.
Praise God, hallelujah. Na nyingine mpo hapo sehemu wateja ni wazuri, chapati wanapika chapati vizuri ndio nzuri hizo hizo tu. Amefanya nini, kafanya nini, katika penge makamasi. I disconnected by the blood of Jesus.
Ninatenganisha kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
From any kind of evil covenant.
Kutoka kwenye agano lote la uovu.
From of evil power.
Kutoka kwenye nguvu yote ya uovu.
And I clean it.
Na nasafisha.
So this thing, we must be very careful.
Kwa hivi lazima tuwe makini.
And Christianity, we forget it.
Na Wakristo tunasahau.
That's why every time we are dying spiritually.
Ndio maana kila wakati tunakufa kiroho.
I'm here to tell you that the DNA is inside of you.
Nipo hapa kukwambia kuna viini viko ndani yako.
You are going there, someone anakusuka nywele. Christian, we forget our position.
Wakristo tumesahau nafasi zetu.
We forget.
Tumesahau.
We forget that devil is fighting us.
Tumesahau kwamba shetani anapambana nasi.
Because us, we have a spiritual power.
Kwa sababu sisi tuna nguvu ya kiroho.
Ila sasa menu wewe, ya. Yaani watu msema, nani fulani chukua hili hapa, mna menu unaweka hapa mdomoni. Kula kula, kichi kimekuja unakula, matunda unakula, hichi unakula uulizi. My dear, be careful.
Uwe mwangalifu.
Are you hearing me? I'm opening a deep things for you.
Unanisikia? Na kufungulia vitu vya ndani kwa ajili yako.
You may complain a man of God
Unaweza kumlalamikia mtumishi wa Mungu.
to say, why is praying for me?
Kwa nini ananiombea?
I'm getting attacked.
Napata shambulizi.
Because you are the cause.
Kwa sababu wewe ndio chanzo.
You are the cause.
Wewe ndio chanzo.
You are the cause.
Wewe ndio msababishi.
When you go anywhere, cover yourself by the blood of Jesus.
Ukienda mahali popote, jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu.
Cover your feet by the blood of Jesus.
Jifunike nyayo zako kwa damu ya Yesu.
Cover your mind and your hand by the blood of Jesus.
Funika akili yako na kinywa chako kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ndio.
So you can blame a man of God.
Kwa unaweza kumlalamikia mtumishi wa Mungu,
He has prayed for me.
ameniombea na sijafunguliwa,
I don't get delivered. Because the devil is entering through food.
kwa sababu shetani anaingia ndani yako kupitia chakula.
Akija mfanyakazi mwenzio ndio handsome boy, labda ni mume wa mtu, oh my best, pia. Utakula na popo. Praise God, hallelujah. Very important, my dear.
Muhimu sana rafiki yangu.
Lovely sons and daughters.
Rafiki yangu mpendwa, wana na binti,
Use your authority you have.
tumia mamlaka ulionayo.
Unakwenda kununua nguo, takasa. Umeshona nguo, takasa. Don't trust anyone.
Usimwamini mtu yote.
Devil, he can use anyone.
Shetani anaweza kumtumia mtu yote.
Use the authority of the DNA of the blood of Jesus.
Tumia mamlaka ya viini vya damu ya Yesu.
Very important for you.
Muhimu sana kwa ajili yako.
Your life will be bright.
Maisha yako yatakuwa angavu.
Why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
I'm telling you this.
Nakwambia haya, nataka uwe salama na ufurahie maisha yako.
I want you to be saved and to enjoy your life. My journey with Christ.
Safari yangu na Kristo.
That's why I'm here now.
Ndio maana niko hapa sasa.
It's because of being careful.
Ni kwa sababu ya kuwa mwangalifu.
I'm opening this to make you to understand, so that you may be out from the trap of the devil.
Nafungulia hii ili upate uelewa, ili uweze kutoka kwenye mitego ya shetani.
From the thing that kills our spiritual life.
Kutoka kwenye vitu vinavyoua maisha yetu ya kiroho.
And acknowledge you have a DNA of the blood of Jesus inside of you.
Na utambue kwamba una viini vya damu ya Yesu ndani yako.
The journey to be here today, there are many arrows I escaped.
Safari kuwa hapa leo, kuna mishale mingi nimeikwepa.
So my dear, if you will live kind of this life,
Kwa rafiki yangu, kama utaishi maisha aina hii, utakuwa salama katika ulimwengu wa roho.
you'll be saved in the spiritual realm. But you women, you like sijui nini, zinaraje nini?
Lakini ninyi wanawake,
Uwanja, unaona tu uwanja pale, una test. Una test kwanza uwanja. Lipstick una test kwanza. Inaonekanaje? Una test na unainunua. Hauiombei, unaitest kwanza. Kwenye kutest hapo pap unakamata lips zako hizo. Praise God, hallelujah. I'm telling you this is very, very important.
Nakwambia hii muhimu sana.
Be in the spirit.
Ndani zaidi katika roho.
Ukishika chochote, disconnect from any evil covenant by the blood of Jesus.
Tenganisha kutoka kwenye agano lote la uovu kwa damu ya Yesu.
Na kitakase by the blood of Jesus. Become powerless.
Inakuwa haina nguvu.
Even shoes.
Hata viatu.
Ukinunua, don't trust, my dear. Devil use the things of the flesh to attack
Usiamini rafiki yangu, shetani anatumia vitu vya mwili kushambulia
our spiritual life.
maisha yetu ya kiroho.
Food, drink.
Chakula,
Zinakuja pale unapika tu. Na njaa jamani, kuku watamu, kaka, watamu, watamu. Washaka kuomba ombi nini? Tena. I'm giving you something.
nakupa kitu.
This message is telling you to be out of the things that kills your spiritual life.
Ujumbe huu nakuambia uwe nje ya vitu ambavyo vinaua maisha yako ya kiroho.
What God want?
Nini ambacho Mungu anataka?
He wants us to acknowledge the power of Christ in us
Anataka tutambue nguvu ya Kristo ndani yetu na kuwa makini.
and to be careful. Yes, you are a Christian.
Ndiyo, ni Mkristo, umezaliwa mara pili, unaamini katika Kristo, unamwamini Yesu.
You are born again. You believe in Christ. You believe in Jesus. It's not about the temple you are seeing here.
Sio kwa habari ya hekalu unaliona hapa, ni kwa habari yako wewe.
It's about you. If you walk in this, you'll be saved.
Ukitembea katika hii utaokolewa.
All of those luster,
Rasta zote zile nywele zinatoka wapi?
where are coming from? Where are coming from, my dear?
Zinatoka wapi?
I'm not saying this you should not buy. No, you must buy. You must look good.
Sisemi kwamba usinunue, hapana, unaweza unanunua uonekane vizuri.
You must look good.
Lazima uonekane vizuri.
Sisemi kama usile, eat better you can.
Kula kwa kadri uwezavyo.
Like me, I'm addicted with nyama choma. When you bring nyama choma here, oh, something is wrong. Something, nyama choma, oh. Lakini kuna nikiwa nimelala, nazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo nazitakasa. Hata kama nimeziombea leo, kesho pia nitaziombea. Praise God. Hallelujah. Fanyeje? Nitaziombea. Asema walipolala usingizi, Shetani akafanyeje? Akapanda magugu. Nimeletea chakula leo, nimekiombea leo, kesho kuniletea tena na kipiga tena power tena. Kwa sababu huwezi kuambia what happening in the spirit. Nini kimetokea usiku? Praise God. Hallelujah. Very important. Are you getting something? Are you getting something? Are you hearing me? This is a message.
Unasikia? Huu ni ujumbe.
Be out of this.
Toka kwenye hii.
Start learning and make the thing to be your spiritual life.
Anza kujifunza na kufanya hiki kitu kwa ndio maisha yako ya kiroho.
You enter in the car.
Unaingia ndani ya gari.
I cover everything in the blood of Jesus. I cover my car in the blood of Jesus.
Nafunika kila kitu kwa damu ya Yesu. Nafunika ili gari langu kwa damu ya Yesu.
And I disconnect this car from any kind from the top of the devil by the blood of Jesus.
Natenganisha ili gari kutoka kwenye mitego yote ya shetani kwa damu ya Yesu.
He cannot attack you.
Hawezi kukushambulia.
He got what? Attack you.
Hawezi kukushambulia.
Labda hiyo tu ni bahati mbaya tu. Kwenye magari barabarani, eh? Hiyo tu ni bahati mbaya. Are we together? Hiyo nini? Ni bahati mbaya tumegongana hapa na pale, mia breki zimefeli. Hizo ni bahati mbaya. Lakini sio the trap of the devil. No, you be out of it.
Sio mtego wa shetani, hapana, utatoka kwenye hiyo.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
To be out of it.
Kutoka kwenye hiyo.
To be out of it.
Kutoka kwenye hicho.
Ukianza kuishi maisha hayo, Maisha yako ya kiroho yatabadilika. Ukianza kuishi maisha hayo, lakini ukiwa ni wa fokata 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 fokata, utakuja kula na nyoka. Are we together? Hata nguo hizi is don't trust.
Usiamini.
Once the one who is selling this is using demonic power. Unajua ukichukua nguo ya mtu ambaye anavuta sigara, inanukia nini? Do you know it? Eh? Anointing ya sigara unaiona anointing ya sigara sana. Hata ikifuliwa kiasi gani, utaisense tu. Unajua ukichukua nguo ya mtu ambaye ni mlevi, what's happened? Kuna DNA ya ulevi mle ndani. Kuna nini? Praise God, hallelujah. Watu ambao mna waume ambao ni walevi mnajua vizuri kabisa. Ukishika namna unajua kwamba leo kanywa, leo kanywa mataputapu, leo kanywa, unafahamu. Sababu that DNA reflect outside.
Kwa hiyo vile viini vinadhihirisha kwa nje.
Praise God, hallelujah. So be out of it.
Kutoka kwenye hiyo.
Na kama una mke ambaye ni mlevi, njia kubwa unapoenda kuosha nguo zake, takasa na maji kwa damu ya Yesu Kristo. Yageuze kwa damu ya Yesu Kristo. Zamisha zile nguo. Na ukishazitoa zile nguo, ziombee, achilia damu ya Yesu Kristo, atakombolewa. That spirit will be powerless.
Ile roho haitakuwa na nguvu tena.
Naziachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Akivaa hivyo, tunataka anaacha yeye mwenyewe pombe haraka sana. Praise God, hallelujah. Kwa sababu ile damu inakwenda kupambana ile nguvu ile kwa nini? Ndani. It's going to remove. Baada ya shaka tu kiu ya pombe inakata. Nini kinakata? Hichi kinakata. He becomes saved. Take this, it will help you.
Chukua hii, itakusaidia.
It will help you.
Itakusaidia.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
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 It will help you. Clap a hand to Jesus.
Itakusaidia. Mpigie Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Live this life I'm giving you.
Ishi maisha haya ninakupatia.
You will be saved.
Utaokolewa.
Your spiritual life will be saved.
Maisha yako ya kiroho yatakuwa salama.
Live this life I'm giving you.
Ishi maisha haya ambayo nakupatia.
It will help you.
Itakusaidia.
Praise God, hallelujah.